Haya hapa ndo mambo matano yanayopelekea wanaume wengi sana ambao wana umri chini ya miaka 40 kuingia katika janga la wanaume wenye changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kumbuka zamani changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume ilikuwa ni changamoto ya watu wazima pekee kwenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, lakini sasa hivi hadi vijana wamekuwa wanasumbuliwa na changamoto ya namna hii. So baadhi ya mambo yanayopelekea vijana wengi sana katika hii miaka 2000 kuingia katika changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni stress zinazotokana kutokana na maisha pamoja na mahusiano. Ikiwa una stress kutokana na maisha, mahusiano, lazima itakupelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini jambo la pili ni kutokupata muda wa kupumzika kutosha, yani kulala vya kutosha. Ikiwa kulala kwako ni saa 7, saa 8 za usiku, alafu unaamka alfajiri kupambania maisha, basi hii inaweza kupelekea kushindwa kuperform tendo la ndoa. Inawezekana haujajichua, hauja kupiga punyeto hata siku moja, lakini kama unashindwa kupata masaa mazuri ya kupumzika zaidi chini ya masaa 7, basi lazima itakupelekea changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia lishe duni. Ikiwa wewe kazi yako ni kutia pesa kibubuni tu au kutumia vyakula vya ovyo, unatumia kuku, unatumia vyakula vingine vya ovyo, machipsi, basi hiyo pia inaweza kupelekea vijana wengi sana ambao wana umri kwa chini ya miaka 40 kuingia katika changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini ishu nyingine, kutokufanya mazoezi. Ikiwa kijana haufanyi mazoezi na uzito wako unaongezeka kadri siku unavyozidi kwenda, basi kitakachotokea ni kupatwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini na jambo la mwisho ambalo wengi sana wanalipuuzia ni kupuuzia baadhi ya dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Yaani unajikuta kwamba hauwezi kurudia tendo la ndoa au unawahi kufika kileleni au maumbile yanaingia ndani, lakini bado unaendelea kupuuzia hizo dalili. Hayo mambo kama utaamua kuyapuuzia, basi hayo ndio yanakwenda kupelekea wanaume wengi sana kukumbwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. By the way, ikiwa unahitaji msaada na unasumbuliwa na changamoto za namna hii, unaweza kunicheki ili niweze kukupatia package zako nzuri sana ambayo itakwenda kusaidia kutatua changamoto yako. Kama unasumbuliwa na changamoto ya uchachu wa mbegu, iko package kwa ajili yako. Lakini pia kama unasumbuliwa na performance, hauwezi kurudia tendo, unashindwa, unawahi kufika kileleni au maumbile yako yamesinyaa, basi vipo virutubisho lishe au supplement ambazo kama utatumia zina uwezo wa kumaliza changamoto yako. Ondoa chanzo, kutibu tatizo lako.